Kendrick Kalisa akiwa on the Vice Magic Attraction, karibu tena kupitia Manara TV. Bana, tupo Sumbawanga na kama ambavyo wasanii wage wanasema Sumbawanga kuna vibe. Leo ni kwa mara ya kwanza niona Jay Melody Sumbawanga akiimba, wakiimba mashabiki yeye haimbi. Jay Melody alikuwa haimbi, wakiimba mashabiki. So nataka tumuulize Jay Melody labda ni mara yake ngapi kuja Sumbawanga. Brother, vipi?
Shwari ni aje?
Kama kaa.
Kama kawa.
Mzee wangu leo ulikuwa umepania sana.
Hapana, sijapania sana. Lakini nafikiri ngoma zinafika kwa watu wana enjoy. Yeah.
Nimeona wakazi wa Sumbawanga walikuwa wanaimba wenyewe. Yaani kuna muda wao walikuwa hauimbi, walikuwa wanaimba wao. Ni kitu labda pengine ambacho ulikitegemea.
Of course, kwa sababu ngoma zangu zinafanya vizuri sana Sumbawanga. Na nimekuja mara nyingi Sumbawanga. Kwa hiyo wananijua, lakini pia wanajua kazi yangu. Mapokezi yao yananistaajabisha kila siku. Kwa hiyo nilikuwa najua nikija Sumbawanga mapokezi yatakuwa mazuri tu.
Hii sio mara yako ya kwanza.
Sio mara yangu ya kwanza.
Hii ni mara yako ya ngapi?
Nafikiri hata tano.
Mara hata tano?
Nimekuja nikiwa upcoming. Nimekuja nikiwa naanza kufanya vizuri na kipindi hichi pia.
Hii cloud unakuja.
Leo watu wamejaa sana. Wanajaaga lakini leo wamejaa sana. Yeah.
Jay Melody, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walitambulishwa na Diamond Mwanza, utakuwepo mikoa yote ya Wasafi Festival. Lakini tumekuwa tukikuona baadhi ya mikoa upo, baadhi ya mikoa haupo. What's happened?
Nafikiri kwa sababu ya ratiba ambazo zipo toka mwanzo, kwa kuna vitu hatuwezi kuvizuia, lazima ratiba ziende. Lakini pia lazima tufanye kitu kama hichi, ni kitu kikubwa kufanya Wasafi Festival. Na mimi ndo mara yangu ya kwanza, lakini I hope mtaniona kwenye show nyingi. Yeah,
Tutakuona kwenye shows zinazoendelea.
yes, kwa sababu hapa nyuma kulikuwa na show zingine na matukio mengine ambayo binafsi. Kwa hiyo siwezi kusema ni akatae pia kwa sababu tayari hapo kwenye ratiba. Kwa hiyo ninachokifanya najaribu kubalance. Yeah, kwa hiyo mtaniona sana.
Nafikiri ni ndoto ya kila msanii kuwepo kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Na tunaona wasanii wachache ambao mmechaguliwa. Ni wasanii kama 19 na Bongo kuna wasanii wengi sana Tanzania. Unahisi kwa nini Jay Melody ni mmoja ya hao wasanii ambao kamati ya Wasafi Festival iliamua kukaa na kuwachagua?
Kiukweli kwa sababu nafikiri sababu kubwa kufanya vizuri. Sababu huwezi kuchaguliwa kama ufanye vizuri. Ukishafanya vizuri kila mtu anatamani uwepo kwenye show, kila mtu anatamani kusikia unavyoimba, kila mtu anatamani kukuona appearance yako. Kwa hiyo nafikiri ni baraka za Mwenyezi Mungu kufanya tutengeneze magoma makali na watu wanatumia huo muda kutuchagua pia kufanya kazi.
Yeah. Mara ya kwanza hapa umeniambia Sumbawanga watu wanajua sana nyimbo zako. Nafikiri asubuhi mimi nilikuja hapa nikafanya interview na dogo fulani hivi, nadhani umeona na ulikuja comment kwenye page ya Haji Manara.
Yeah.
Ile kitu for the first time unaona ni kitu gani ambacho ilikujengea kichwani?
Ndio kama hivyo, ni mapenzi ya watu. Watu wanapenda sana kazi zetu. Huo ndio ukweli. Hasa Watanzania ambao wanasikiza muziki kutokea maeneo kama haya Sumbawanga, mikoani. Tunawa inspire vikubwa sana. Wengine hawajui Kiingereza lakini wataimba hadi nyimbo za Kiingereza. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni kwa sababu watu wana enjoy muziki mzuri, melody kali, melody tamu. Inatupa nguvu sana kuendelea kufanya. Itafika time tutatoa goma la Kiingereza mwanzo mwisho. Watu wa enjoy tu, lakini wao wanaimba kama hawaelewi. Yeah, kwa
Bana, nakupa sekunde 30 mzungumzie Diamond kwa jinsi ambavyo unamfahamu.
Diamond is a brother. Amefanya vitu vingi sana, ameniinspire, ameinspire watu wengi, vijana wengi. Hata ili tukio of course ni tukio la Wasafi lakini ni la kwake.
Yeah, sure.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa anatu inspire, anatupa nguvu. Lakini nafikiri anatusababisha tuwe tunaogopa kutoa gap, umeelewa? Kama tunamuona amefanya muziki miaka mingi lakini bado anakomaa, kwa hiyo sisi itabidi tukomae. Yeah, that's it.
Mikoa mingine sasa itegemee nini kutoka kwa Jay Melody? Malizia kabisa hiyo.
Performance kali tu, show kali. Naomba Mwenyezi Mungu vitu viende sawa kwa sababu unajua show pia nazo matatizo ya muziki sometimes nini na vitu kama hivyo, lakini naomba Mungu show muziki uende sawa, kila kitu kiende sawa. Mikoa mingine ninayokwenda yote nafikiri show kali ndio itatokea.
Haina noma Jay. Naomba ukapumzike. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa na hapa tuko backstage. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anakuwa anafanya tuna look good, tuna shine, SSB the graphics.